Hii ni Lenzi.
Mara nyingine tunaweka bidii sana kwenye kazi tunazozifanya, lakini hatuoni matokeo, na tukijaribu kutafuta chanzo ama sababu ya kutokuona matokeo ama matunda ya kitu tunachokifanya, tunashindwa kufahamu na tunashindwa kuelewa. Kinachokuwa kinaendelea kwenye hali kama hii ni kwamba badala ya kupata, wewe unapoteza; badala ya kukusanya, wewe unatawanya; badala ya kuongezeka, wewe unapungua; badala ya kuongeza thamani yako, wewe unaipunguza thamani yako. Lakini sio rahisi kujua ni kwa nini unapoteza badala ya kuingiza, au ni kwa nini unapunguza thamani yako badala ya kuiongeza. Kwa sababu nia yako ni njema, kwa sababu malengo yako ni mazuri kabisa kwa ajili ya maendeleo binafsi. Na ndio maana leo hii ninakupa ishara 5 zitakazoweza kukusaidia kujua kwamba unapata ama unapoteza, unaongezeka ama unapungua, unapanda thamani ama unashuka thamani. Kama una ishara na sababu za ziada ambazo wewe unazifahamu, ziweke kwenye comment section ili na wengine wapate kujifunza. Naitwa Michael na hii ni Lenzi. Ishara ya kwanza kwamba katika kitu unachokifanya unapoteza zaidi ya unavyoingiza iko kwenye utofauti wa kipato na matumizi yako. Kama matumizi yako ya mwezi yako juu ya kipato chako cha mwezi, ni ishara kwamba kazi yako ama biashara yako inakupotezea zaidi ya inavyokuingizia. Kwa maana nyingine, haunufaiki nayo kifedha. Kuna baadhi ya watu unapofika mwisho wa mwezi, kabla ya mwezi unaofuata, anaenda kwa ndugu, jamaa ama mme ama rafiki kuomba fedha kwa ajili ya nauli ya kumpeleka kazini, kwa sababu mshahara anaolipwa mwisho wa mwezi hauwezi kukidhi gharama za usafiri wa kwenda kazini kwa mwezi mzima. Baadhi ya watu wanalazimika kushinda njaa siku zote wanapokuwa kazini, na wengine inabidi aombe hela kwa ajili ya mawasiliano, mavazi na vitu kama hivyo, nje na kipato chake cha mwezi. Hiyo ni ishara kwamba hiyo kazi unayoifanya inakula zaidi kwako kuliko wewe unavyokula kwake. Ishara ya pili ni pale ambapo unashindwa kuyaona maendeleo binafsi yanayotokana na kazi ama biashara unayoifanya. Kitu chochote ambacho kinakujenga na kukuinua lazima kiwe na uwezo wa kukubadilisha in a positive way. Hauwezi ukawa unaendelea kuvaa mavazi yale yale au kuendelea kuvaa viatu vile vile, kutumia simu ya aina ile ile au kukaa kwenye nyumba na mazingira ya vile vile kama unapata maendeleo kwenye kitu unachokifanya. Ni nature ya binadamu. Ukipata kipato zaidi, utatamani ubadilishe mashuka, ubadilishe kitanda, ubadilishe masofa, ubadilishe gari kama ni mtu ambaye umeshaweza kuafford gari, ubadilishe saa unayotumia na vitu vingine vidogo vidogo. Utataka ule vizuri, utataka utembelee baadhi ya maeneo, ujipe furaha ya moyo na nafsi yako. Lakini utataka kujiendeleza, labda utataka usome zaidi, utataka ujiconnect na baadhi ya watu ambao wameendelea zaidi, ili na wewe kwenye jamii ujihisi kuna mabadiliko na kuna maendeleo binafsi. Kama kitu unachokifanya hakikupi hayo maendeleo binafsi, ni ishara kwamba hicho kitu kinakudrain, kinakupunguza, kinakurudisha nyuma zaidi ya kinavyotakiwa kukusogeza mbele. Ishara ya tatu ni pale ambapo unakuwa hauko kwenye control ya muda wako na ratiba yako. Kuna baadhi ya watu ukiwapigia simu muda wowote, eneo lolote, atapokea na lolote unalotaka akusaidie, atakusaidia. Hilo ni jambo zuri. Lakini jiulize, Januari mpaka Disemba hakuna siku ambayo mtu amehitaji msaada kwako na wewe ukawa busy na jambo lingine ambalo uliona kwamba ukilipoteza hili inawezekana likakuingiza kwenye hasara. Hata kama unawapenda vipi watu wengine, kuna kipindi ratiba itakubana kwa sababu za kimaendeleo, kwa sababu ya familia yako, kwa sababu ya shughuli unayoifanya. Mtu unampigia asubuhi simu saa 1 anapokea, mnaongea kwa nusu saa. Unampigia saa 6 mchana anapokea, mnaongea masaa 2. Huyu mtu anafanya kazi saa ngapi? Na je, kama yuko kazini atafidia vipi huo muda anaopoteza? Unampigia Jumamosi, Jumapili, hata kupumzika. Hapo lazima ujiulize kwamba kuna kitu hakiko sawa. Haimaanishi kwamba tuwakatae na tuwakimbie watu wala tusiwasaidie, lakini lazima tuwe na mipaka. Hata vitabu vitakatifu vinatufundisha kwamba kila kitu lazima kiwe na kiasi. Lazima uwe na balance nzuri ambayo itakusaidia kuwa na maendeleo binafsi, ikiwemo kumiliki na kuimudu ratiba yako na muda wako.
Ifikie kipindi uwe na shughuli na ratiba yenye thamani kiasi kwamba baadhi ya watu wakikupigia simu, ukilinganisha utagundua kwamba hili jambo analotaka nikafanye naye litanipunguzia thamani, bora nikae na hili litaniongezea thamani zaidi. Kumiliki muda wako na ratiba yako ni mojawapo ya vitu vinavyokuongezea thamani na kukujenga. Ishara ya nne ni pale ambapo unashindwa kuuishi uhalisia wako kwa sababu ya watu waliokuzunguka na mazingira ambayo umejiweka. Unakuwa eneo la kazi na rafiki zako, mnaongelea mambo yanayohusiana na familia, wewe unashindwa kusema ukweli kuhusiana na familia yako. Mnapiga story kuhusu maendeleo binafsi, wewe unashindwa kuongelea uhalisia wako. Sio kwa sababu unaficha kitu cha msingi na chenye thamani kubwa kwa sababu ya kutokuwaamini hawa, ni kwa sababu haujifeel confident enough kuongea nao. Mara nyingine sio kwamba una tatizo la confidence, ni kwa sababu umejiweka katikati ya watu ambao hutakiwi kuwa nao. Hawaamini kile ulichonacho, hawaamini uwezo wako, hawaamini dreams zako, na wewe unajilazimisha tu wakuthamini, unajilazimisha wewe kuwa kama wao ili waweze kukubali, badala ya wao kukukubali wewe kwa jinsi ulivyo. Ni kwamba hapa umehamisha thamani yako na umeiweka kwenye mikono ya watu wengine. Umezisahau values zako wewe mwenyewe na ukazithamini values za watu wengine. Kwa ufupi, umeshindwa kujitambua wewe ni nani. Kama unafanya kazi kwenye taasisi ama kampuni ambayo inakuzuia wewe kuwa wewe, inakuzuia wewe kujiexpress kwa uhalisia wako ulivyo, hiyo sio sehemu nzuri sana kwako, kwa sababu sio eneo lako. Kama una marafiki na watu waliokuzunguka ambao ili ukae nao inabidi ujibadilishe ili uweze kufit, hilo sio eneo lako, wala hao sio watu wako, na hao wanakusababisha urudi nyuma, urudi chini, wanakudrain, wanakupoteza badala ya kukujenga na kukuinua ili uweze kuona maendeleo zaidi. Ishara ya tano ni pale ambapo unakuwa unafanya kazi kwenye taasisi ama kampuni na unashindwa kutumia karama zako na vipaji vyako kuifanya kazi yako kwa kujiamini. Unajijua kabisa una uwezo fulani, una kipaji fulani, lakini unaogopa kukitumia kwa sababu watakuona haufiti, kwa sababu watakuona mtu wa ajabu. Kama huwezi kutumia kipaji chako kwenye kazi unayoifanya ili kuongezea kipato au ili kupa maendeleo zaidi, hicho kipaji utakitumia wapi? Kama unaingia kazini unakuwa mtu wa kujibana, mtu wa kujificha, mtu wa kutokuyatoa yale yaliyoko ndani yako ili yaweze kukujenga na kukutofautisha na watu walioko pembeni yako na kukufanya uwe unique kwenye kazi yako. Kama hautumii karama zako, kama hautumii vipaji vyako, kwa nini uendelee kukaa kwenye hilo eneo? Ukikaa muda mrefu kwenye mazingira ya namna hiyo, badala ya kuendelea utarudi nyuma, badala ya kuinuka utadondoka. Na karama ama vipaji usipovitumia kwa muda mrefu vinadumaa. Ukija kushtuka ili uanze kuviendeleza vikuletee manufaa wewe mwenyewe, utakuwa umeshachelewa sana na mambo mengi yashakuacha. Hata kama una experience kubwa sana kazini, lakini bado unaionea aibu, basi hiyo experience haifai kwenye hilo eneo. Hama, nenda eneo lingine, itumie experience yako vizuri ili iweze kuinua, itakubalika kwingine. Ninatumaini umepata jambo la kujifunza. Kama unayo mambo mengine ambayo unaona kabisa ni ishara zinazoonyesha kwamba tunapoteza baada ya kuingiza, tunapoteza baada ya kupata, tunakuwa drained baada ya kujengeka na kuongezeka, basi yaweke kwenye comment section ili na wengine wapate kujifunza. Usiache kusubscribe, kulike na kushare. Mimi ni Michael na hii ni Lenzi.